Karibu mtazamaji wa VOT Media, nikupatie updates za kimichezo, habari mpya za kimichezo ambazo zimejiri usiku wa leo. Ni kufuatia pia michuano ya AFCON, African Cup of Nations, ambayo inaendelea kule Ivory Coast. Usiku wa leo kulikuwa kuna michezo kadhaa ambayo ilikuwa inapigwa, michezo miwili, ukiwa mchezo wa kwanza ulichezwa saa 2 za usiku tarehe 30 mwezi Januari 2024, ikiwakutanisha timu ya taifa ya Mali dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso. Ilikuwa ni Djigui Diarra dhidi ya Aziz Ki Stephen kutoka pale Dar es Salaam Young Africans. Ni mastaa wawili ambao wamekutanishwa na timu zao za taifa, ikiwa Mali wameibuka kidedea mara baada ya kumuondosha Burkina Faso kwenye michuano ya AFCON kwa hatua ya 16 bora. Na Mali wamefuzu kwenda hatua ya robo fainali ya michuano hiyo mikubwa kabisa barani Afrika. Sasa kwa upande pia wa mchezo ambao umepigwa usiku wa saa 5 za usiku kuelekea tarehe 31 Januari ambao umetamatika pia saa 7 kasoro za usiku wa hii leo, ilikuwa ni mchezo kati ya timu ya taifa ya Morocco dhidi ya timu ya taifa ya South Africa. Michezo yote miwili imeamuliwa kwa dakika 90 za mchezo. Hakukuwa na muda wa ziada katika ule mchezo wa Mali dhidi ya Burkina Faso, wala hakukuwa na muda wa ziada kati ya timu ya taifa ya Morocco dhidi ya South Africa. Mbungi imechezwa kwa dakika 90 na muda tu wa nyongeza ule wa mwamuzi umetosha kabisa kuamua matokeo yale pale. Kwenye upande wa mchezo wa usiku kati ya timu ya taifa ya Afrika Kusini dhidi ya Morocco, ni mchezo ulikuwa wa kasi, lakini pia ulikuwa ni mchezo wa kuvutia kweli kweli. Timu zote zilikuwa zikicheza kwa tahadhari, hatimaye kipindi cha kwanza kumalizika kwa bila kufungana. Mara baada ya kwenda mapumziko na kurudi sasa, kila mmoja alikuwa chonjo kuhakikisha kwamba anaipatia nafasi timu yake ya taifa kwenda kuendelea na michuano hiyo ya AFCON kwa hatua ambayo inafuata, hatua ya robo finali. Hatimaye Mwarabu ameondoshwa na amemfuata Senegal, ambao pia ndio inaonekana ni mataifa giant katika swala zima la mpira wa miguu. FIFA wametoa ranki yao na ile ranki inaonyesha kabisa Morocco ndo timu ya kwanza kwa ubora barani Afrika ikifuatiwa na Senegali. Lakini kwa masikitiko makubwa timu zote mbili zimeondoshwa katika michuano hiyo ya AFCON ya mwaka 2023 ambayo inapigwa mwaka huu 2024 huko nchini Ivory Coast. Matokeo ya mchezo wa Morocco dhidi ya South Africa ni mabao 2-0. Mabao ambayo yamefungwa katika kipindi cha pili cha mchezo huo. Goli la kwanza limefungwa na mchezaji ambaye anaitwa Magopa dakika 57, lakini pia goli la pili limefungwa dakika ya 90, dakika ya 5 ya nyongeza katika zile dakika 90 kumalizika, dakika 5 ya nyongeza, mchezaji pia kutoka timu ya taifa ya Afrika ya Kusini ambaye anaitwa Mokoena akatia kambani pia mpira ambao alipiga mpira wa adhabu kuelekea kwenye timu ya taifa ya Morocco. Lakini habari ya kusikitisha pia ni kwamba Ashraf Hakimi anaendelea na mkosi wa kukosa penalty mara baada pia ya kushindwa kufunga goli la penalty siku ya hii leo na kusababisha timu yake kufungwa mabao 2-0. Hawajatoka hata na bao la kufutia machozi timu ya taifa ya Morocco. Kwa hiyo Morocco wanamfuata Senegal kuwa nje katika michuano hii ya AFCON wakiwa ni miongoni mwa timu favorites wa ubingwa kwenye michuano hiyo. Lakini pia amefungwa goli mbili tena za clean sheet kabisa hiyo hapo ambapo South Africa wameibuka nayo. Lakini pia mchezo huo umemalizika mara baada ya mchezaji pia wa timu ya taifa Morocco kupigwa kadi nyekundu kwa kucheza mchezo wa makosa. Tunasema hivyo. Lakini pia mchezo huu unakuwa ni mchezo ambao umekamilisha pia rekodi ya kuzitoa timu zote zenye wachezaji wake ambao wana asili ya Kiarabu, kwa maana ya kwamba Waarabu wa Afrika wameondoshwa, na imekuwa ni AFCON ya kwanza kwenda robo finali na timu zenye tuseme kwamba timu za Waafrika watu weusi tu, kusipokuwa na timu ya Waarabu hata mojawapo ambayo imebahatika kufuzu katika michuano hii ya AFCON 2023 ambayo inapigwa mwaka huu 2024 huko nchini Ivory Coast. Na timu zote za ambazo ni za mataifa ya Waarabu, nazungumzia Morocco yenyewe, Egypt kwa maana ya Misri, lakini pia Tunisia na mataifa mengine yenye asili ya Kiarabu yameondoshwa katika hatua ya 16 bora, hawajabahatika kufuzu kwenda robo finali. Pengine hii ina taswira gani, lakini pia inamaanisha nini katika soka la Kiafrika? Tuandikie hapo maoni yako kwenye eneo la comments. Lakini pia Tuambie unadhani timu gani ambazo zinaweza zikabahatika kwenda pia katika hatua ya nusu fainali mara baada ya kufuzu katika hii hatua ambayo inafuata, hatua ya robo fainali. Tuandikie hapo maoni yako, unamuona nani na nani akienda mpaka nusu fainali. Mimi ni Mosha Prasa na hizi ni updates za michezo kupitia VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Bye bye.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.